Mheshimu Mungu, lazima ucover your body. Amen.
Amen.
Yes, huwezi ukaja hivyo mbele za Bwana. Hapana, hata kama ni Amerika. Unasema this is America, pastor. Hapana, wakati wa Lutu alibaki peke yake. Dunia nzima yote ikaenda kushoto, yeye akaenda kulia peke yake.
Amen.
Na Mungu alipokuja akamchukua huyo, hakujalisha kwamba umati unaenda wapi, akabaki peke yake. Na wewe mama, baki peke yako. Vaa nguo za heshima. Ndio, vaa nguo za heshima. Kanisani ukifika mahali hapa sasa, nyimbo zinapigwa hapa kama sebene za kule, na mwisho watu watakata viuno. Kiuno cha mama cha dada kitazunguka kama pia. Anasema anamchezea nani? Sio Bwana wa Bwana mna hiyo kama kiuno kinazunguka kama pia. Alafu sisi tukikaa kule unatupeleka kwenye mawazo ya washauri dada, nikimpata kiuno kinavyozunguka pale anaweza kunizungushia vizuri. Sure. Ni kweli sio huku kweli? Huu ndio ukweli wenyewe. Sasa imefika mahali unazungusha kiuno, ni wimbo wa Bwana. Hizi nyimbo zingine tunaziangalia jamani. Mungu anahitaji heshima, tuimbe katika uzuri na utakatifu.
Amen.
Mtaniwia radhi, mimi napenda kusema kweli hata nikiwa nilikuwa nazungumza ya haya.
Amen.
Mnaonitazama kwa YouTube, ukiniona sibadiliki, ni yale yale. Amen.
Amen.
Do you enjoy my
Amen.
preaching?
Amen.
If you do not enjoy, I enjoy myself. Amen.
Amen.
Tuache, unajua kanisa la Mungu lina heshima. Tukienda kwenye dance tukaona walivyo, wanavaa uchi. Wanaacha matumbo hapa wazi, yaonyeshe matumbo yao. Suruali wanavaa, wanachonga vi kwenye sehemu zao za asiri. Lengo lao linakuwa ni nia mbaya, alafu wanakatika pale barabarani, wanaita watu namna hiyo. Sasa na kanisa tukileta ile kitu kwenye kanisa tunamkosea Mungu kabisa. Zile sebene zile zingine tuziache. Mungu ni mtakatifu. Tuingie rohoni zaidi. Amen. Tujaribu kumtafuta Mungu, tutaona Mungu ataleta watu. Ikiwa hivi, tukiona hivi, Mungu anapunguza kanisa badala ya kuliongeza. Anajua atakileta watu itakuwa fujo muda si mrefu. Ndio. Ndio. Mwanamke uvae mavazi yenye heshima. Mwanamke leo kuna mahali usichubue ngozi yako bila sababu. Wewe ni mzuri dada. Ngozi yako ya asili ni nzuri.
Amen.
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 Usijanjiwe kuchubua ngozi yako. Unatafuta nini? Mshike jirani yako, ambia you are so beautiful.
You are so beautiful.
I'm so beautiful. Oh, no.
Amen.
I'm so beautiful.
Kwa natural color yako ni nzuri. Lakini kwa sababu ya kudanganywa leo tunachubua ngozi zetu, tumeharibika kabisa. Wengine zimetuletea kansa, wengine zimeharibu hali yetu. Ukijichubua hapa huwa hapa ondoke, panabaki kuwa peusi. Ni kweli? Utajitahidi wewe hapa pata kukataa. Utajichubua, mtoto utakayemzaa ni mweusi. Ni kweli?
Ni kweli.
Shangaa mama mweupe, mbona mtoto ni mweusi? Ni ile ni natural, ni Mungu ndiye ameweka vitu vya asili, wewe umevikiuka. Amen.
Amen.
Tubaki kama tulivyoumbwa. Mwenye masikio leo naenda kununua human hair kwa $200.
Asikie.
Amen. Sadaka unatoa $1. Hii ni aibu. Amen. Human hair $200. Alikuja dada moja kwa Colorado, ana mawigi haya. Baba niombee na shida, nimetoka New York na ndege, nimekuja hapa kwa ajili yako tu nakutafuta. Okay fine dada, karibu sana. Naumwa na nini, tukamsikiza pale ofisini, nikawa nimsikiza kweli. Akasema lakini baba unaona kuna hiki kuna kile, hadithi kufanya hadithi kuwa fupi. Nikamuuliza sasa nataka nikuombee. Hivi vitu umevitoa wapi hivi? Hivi hizi ni nywele zako? Akasema hizi nimenoa huko New York shilingi ngapi? $200. Nikamwambia okay, sasa sadaka umetoa shilingi ngapi? Hey baba, rafiki hata nimetoa leo, leo sijatoa. Ana human hair $200. Hii ni aibu. Alafu tunabaki tunalia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Utoaji wetu ni kidogo. Kazi ya Mungu haiendi, inasimama tu. Sisi tunapendeza, tuna magari, tuna manguo ya malaki malaki. Kanisa ni dhaifu, halina hela, halina chochote. Mchungaji anahangaika, inabidi atoe mfukoni mwake, biashara yake kote anawekeza hapo. Hii ni aibu. Waweko watu wanaosaidia pastor, Mungu amenibariki leo. Mtu anashindwa kutoa zaka, anasema Mungu hajanifunulia. Zaka hakuna ufunuo, zaka ni amri. Zaka hakuna ufunuo. Angalia Biblia inavyozungumza.
Nilisikia mtu mmoja anasema huko nipokuwa nimetembea huko, ilikuwa Spring, sijui ilikuwa ni Buffalo, anasema ni Mungu hajanifunulia. Unangoja ufunuo kutoa zaka? Wachungaji tuna kazi ngumu sana, inabidi muongeze kweli mafundisho. Hebu angalia Biblia inavyosema. Angalia 3 mstari wa 8. Malaki.
Tusome Malaki 3:8.
Yes, mstari wa 8 mpaka wa 10.
Tunasoma katika jina la Yesu. Malaki 3:8 hadi 10. Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Hapana.
Lakini nyinyi mnaibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmenibia zaka na dhabihu. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnanibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndio.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagiheni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amen.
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 Sikia, zaka sio ufunuo, zaka ni amri. Lete zaka kamili. Anasema ukiiba umelaaniwa. Leo kuna watu huenda kwa kutoa zaka ungekuwa mbali sana, milango yako ingefunguka yote. Lakini leo kuna milango imefungwa. Katika 100% za mafanikio ambayo Mungu amekuandalia mpaka sasa una mlango mmoja tu, 99 umeifunga. Amen.
Amen, amen.
Mwingine ana milango miwili tu, mitatu tu, lakini umepewa 100. Lakini umefungua mitatu tu kwa sababu ya wizi
Wako
wa zaka. Tutoe zaka nyumbani kwa Mungu. Unaposhika dola 500 kwa mwezi, zaka ni shilingi ngapi?
$50.
Haina mjadala hiyo, haina cha maombi, haina cha ufunuo. Unaitoa kwa ajili ya Bwana. Alafu utoaji wa dola 1, 2 hizo zitafuata katika out of 50. Amen.
Amen, amen.
Huu ndio unaitwa utoaji wa hiari, sadaka ya hiari. Lakini hii nyingine ni lazima. Unapata mwisho mwezi au mwisho wa wiki unapata 1000 dala. Shilingi ngapi ya Bwana?
100 hiyo.
100 unaitoa, unaisave kwa ajili ya kanisa. Ikikushinda piga kwa mchungaji wako simu, naomba nitume hii kwa amani, cash money, nisije nikaiba. Nikasha. Nisije nikaiba. Toa. Wala ukimpa usifikiri umempa mchungaji, yule ni wakili tu pale. Wewe unachotoa ni kwa Mungu, matumizi sio kwako. Amen. Wala huwezi kusema hela yangu nimeenda kununua kinanda. Wewe sio mkuu wa kanisa kupanga. Kwamba zaka yangu nimeenda kununua kinanda, nimenunua mic. Nani amekwambia? Uenda ufunuo hapa sio mic. Tunahitaji mchanga, tunahitaji mawe, tunahitaji box za kujengea kanisa. Unaenda kutuletea kinanda cha kazi gani muda huu? Wewe upangie zaka. Zaka unaileta kwa Bwana. Mungu ameweka mtu wake ambaye atamuelekeza nini kifanyike. Akiiba huyu, Mungu anajua namna gani ya kumwadhibu. Lakini sio wewe kumshughulikia, kwanza kumsema mchungaji, utapata laana, utalaaniwa. Amen. Zaka ni lazima utoe. Sasa zaka ndio inayofungua. Biblia tumeisoma, inafungua madirisha ya mbinguni. Ile milango iliyofungwa na ibilisi inalegezwa. Amen. Ile asilimia ambayo umefungua milango, unaweza kufungua mpaka 50% ukawa tajiri. Mungu anataka tuwe kama wazungu au tuwazidi hao. Tusiendelee kuwa tu watumwa. Unanunua gari, kabla hujamaliza kulikopa limeharibika. Unabaki na mkopo tu, unahangaika nao, mkopo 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 mkopo. Ukimaliza unatakiwa ulipe kodi, ulipe umeme, ulipe kile. Unabaki mtumwa, hela yako haikui, haivimbi. Mungu akupe hata namna ya kufikiri ufanye nini. Unaweza kupewa mwisho wa mwaka dola 10,000, alafu kaangalia baada ya siku 5 huna kitu. Nikutana na mtu huko Georgia, anasema baba, naomba unihurumie, uniwekee mkono. Nikakutana na mwingine ni Buffalo, niwekee mkono baba, mimi pesa yangu ni pesa tu. Nikipewa dola, nimepewa dola 10,000 mwaka jana na mwaka juzi, niangalie nilivyo hapa ndani. Sina chochote. $10,000 hana kitu. Kwa sababu gani? Amelaaniwa. Mtu aliyelaaniwa afanyi mambo yakasimama, hayaonekani. Unakuwa kwenye laana tu, mambo yako hayaeleweki, unajenga nyumba unabomoa, unanunua gari unatupa. Imefika mahali uendelee, kwa sababu ile milango umeifunga kwa kuiba zaka ya Mungu. Na Mungu anasema mtoto wangu akiiba zaka amelaaniwa. Sasa toka kwenye laana kwa kutoa zaka kamili, usiibe zaka. Usiibe zaka ukitaka kufanikiwa. Nakufundisha leo. Ukinielewa leo, nikirudi mwaka kesho utakuja kuniambia baba, somo lile limenibadilisha. Naomba na mimi nikubariki.
Unakuwa na uwezo wa kununua hata gari ya mchungaji mwenyewe tu, umebarikiwa. Iko milango, Mungu anataka tuwe juu.
Amen.
Suleiman alikuwa juu tajiri, Ibrahimu alikuwa juu tajiri, Ayubu alikuwa juu tajiri.
Hallelujah. Amen.
Leo tumefikiri utajiri ni wa wazungu tu. Sisi ni watumwa tu na gari moja mbili, gari zenyewe mbovu tu. Ikipiga ice hapa haziwaki tena. Kiendesha hii, nimekutana dada moja amenunua gari mbili pale tatu zimeharibika. Mzungu yule akaja akasema hii gari itoe hapa kwako ama uipeleke ama uuze, ni uchafu. Sasa baba, unaona hizi gari sijamaliza kuzikopa, kakopa hii, kakopa hii, ana deni, ana shida. Amelaaniwa. Hatoi zaka. Nimemuuliza swali langu mimi nitakuuliza, unatoa zaka? Sitoi zaka. Wala sina haja kuombea. Na kufundisha katoe nini? Sio nikuombee. Katoe zaka tu, mambo yako yatabadilika. Mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni, wewe unatoa zaka wewe kweli?
Wewe unatoa zaka wewe?
Kabisa kabisa unatoa zaka.
Wewe unatoa zaka? Au tumikagi?
Hata makuni, hata makuni.
Nimepita hapa kwenye chombo cha sadaka, naona kimeandikwa cha 10 kitu.
Mungu anajua.
Kile cha sadaka za mmoja mmoja ndio unakiona kimejaja bahasha. Tumelaaniwa. Mungu alitaka tuinuke tufike hapa. Unakuja kwa pastor, nataka tutafute uwanja. Kuna kazi yangu nimeifanya ikitiki ile tenda, uwanja nitaunua mimi. Inawezekana Yesu. Hizi baraka za kwetu, hizi hela za kwetu, tutawekeza hapa, tutawekeza huko Afrika, tutakuwa na majumba, sio nyumba.
Hallelujah.
Mtu nimewekeza, mtu mmoja ananiambia hapa, nimeambia umewekeza, nimewekeza Burundi, nyumba inanionyesha amejenga kwa udongo. Tuwekezaji gani? Alipoenda kuuziwa kiwanja yanapita maji, mto. Amelaniwa, hela yake anatuma mahali inaibiwa. Anafanya yani kile unachokifanya tangu unashika hiki unaacha. Umeshawahi kumuona kichaa akienda jirani anashika hiki anaacha, anashika hiki. Ajua anaokota nini. Na si hivyo hivyo, tumelaaniwa. Leo nataka tutoke kwenye laana katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Ili nikirudi hapa nione kuna watu wanaweza kusema baba umekuja, tumeandaa zawadi yako.
Amen. Amen, amen.
Amen. Nenda kwa Mo, chagua suti 5 hapo, mnalipa mimi Don. I am Don, I'm Don, niko hapa Don.
Amen. Amen. Yanawezekana.
Lakini leo inawezekana eh?
Hallelujah.
Don anasema inawezekana.
Ndio, ndio.
Lakini unaweza leo hata dola unamtazama pastor hivi, huna kitu, unatamani kunipa lakini huna kitu, hata suti, single suti tu ya mchungaji na kushinda.
Amen, amen.
Huwezi kuona kwenda pale ni shida. Umelaaniwa. Mungu anataka kutoe leo katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini leo wanatoka kwenye bondage hizo na utumwa? Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Haleluya. Naenda kukuombea muda mfupi sasa hivi, ninaomba. Ukiwa mtoto wa Mungu na namna hii sasa ndio una uwezo wa kuomba. Umeacha mikorogo, umeacha mawigi kabisa. Mikorogo nazungumza namna ya kujibadilisha ngozi yako.
Mawigi.
Mnahitaji? Ndio hivyo hivyo basi makorokoro sisi tunaita.
Naona vaa wigi.
Ukayaacha ukaamua kukaa kama Mungu alivyokuumba, nguvu ya Mungu inakuwa kwako nyingi. Kadri unavyochukua vitu vya Halloween hivi ukaviweka kichwani, ndivyo nguvu yako ya kiroho inakuwa ndogo. Halloween, mnaita Halloween. Na hivi vitu ni vya Halloween, sio vya Mungu kabisa.
Ndio vile vile.
Amen.
Ndio ile ile.
Ninasema na watu hapa.
Ndio vile vile tu.
Mshike jirani, hivi vitu ni vya Halloween.
Hivi vitu ni vya Halloween. Ndio kisa amesema tuseme. Hivi vitu ni vya Halloween. Vitu ni vya Halloween.
Mungu akupa hivyo ndugu zanguni. Ukitaka kuziona baraka za Bwana, nguvu ya Mungu inakuja kwako unapokaa mtakatifu. Amen.
Amen.
Nguvu ya Mungu inapungua kwako unapoanza kuchukua vitu vya Halloween ukaviweka kichwani. Nywele hizo za watu waliokufa India zinatengenezwa, zinakuwa processed, zinakuja hapa, inaonekana umependeza, lakini kimsingi mbele za Mungu mtu aliyependeza ni kama ameumbwa, kama amebaki kama Mungu alivyo. Malaika akichungulia anasema huyu safi. Malaika hawana hivi vitu. Ukiingia mbinguni hakuna vitu vya Halloween. Hivi vitu vya Halloween mmevitoa wapi? Hebu atakwambia nimevitoa dukani, nimevitoa mahali, amenunua mahali, wala ni akuimport kutoka mbinguni, amevitoa mahali. Mshike jirani yako, wewe umevitoa vitu vya Halloween hivyo. Angalia, nimalizie ile andiko.
Nimetoa hii.
Shika live.
Petro, neno la Mungu, ukiwa umekaa vizuri, Neno Mungu linapokuja kwako ndio unazidi kuenjoy zaidi.
Amen.
Lakini kama hujakaa vizuri na Mungu unapata shida juu ya neno. Na ndio maana wachungaji wengine wanashindwa kusema, wanaogopa waumini kukimbia. Bora ubaki peke yako, lakini aondoke anajua. Siku ya mwisho hatakuwa na udhuru wakati wa hukumu. Maana baada ya maisha haya wote tunaenda kuhukumiwa. Mimi sina hatia juu ya mtu anayekaa Marekani hapa. Nimesema iliyo, sitadaiwa damu yako kabisa. Na nimekuja kukuhubiri kwa sababu sitafuti hela yako. Natafuta roho yako. Ukinibariki well na usiponibariki well and good. Nitarudi Afrika kama nilivyokuja, lakini nimeisema kweli, moyo wangu umefunguka. Na nikihubiri nisiposema kweli napata shida sana. Lakini nikizungumza hivi nasikia nimefunguliwa kabisa, napumua. Ni kama vile nimetua mzigo. Kwa hiyo siwezi kuficha, hata ungekuwa mbunge hapo, ungekuwa governor, ningezungumza hivi.
Amen.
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 Kwa hiyo hata kama umefika mahali, kama ni wa Mungu, Mungu atasema na wewe.
Amen.
Na kama si wa Mungu utabaki hivi. Imefika mahali mpaka wanaume wanachubua ngozi zao.
Kweli kabisa. Wengi sana.
Ni kweli?
Ndio.
Wanachubua ngozi zao, wako saluni na wao wanatengeneza, wanatoa. Mungu umeniumba, umeniumba vibaya, kwa jina la Yesu umeniumba vibaya.
Mungu aturehemu sana.
Mwanaume, kaa kama ulivyoumbwa.
Amen. Hallelujah.
Mwanaume leo anaweka eleni. Mwanaume anaweka makorokoro kichwani. Mwanaume leo hata namna ya kuvaa lazima, jamani. Nyinyi mnamdharau Mungu. Ndio maana Mungu haonekani. Namna ya kuvaa kijana, vaa uwe mtanashati. Watu wavutiwe na wewe. Mbele za Mungu akikuona. Asante kwa vigelegele akina mama pale. Mungu akikuona aone huyu ni mtu wa Mungu na huyu ni mtu wa dunia. Sasa mtu wa Mungu anafanana na mtu wa dunia. Unavaa jinsi umelichanua, umelikata hapa, umelikata hapa, imekubana huku, ndio unapiga gitaa hapa mbele. Unatoa picha gani kwa kanisa?
Mtumishi.
Yangu iko sawa.
Mtumishi nakubali.
Lazima uwe na nidhamu, watu wakutazame, wamfuate Yesu.
Amena.
Umefurahi? Hebu njoo kijana. Hello, come forward. Njoo hapa damu. Huyu mimi sina shida naye kubwa kabisa. Amevaa nguo tu za heshima. Njoo hapa damu. Amevaa vizuri tu, kaa tu hapa. Njoo hapa damu. Kimbia kimbia kama askari wa Yesu. Yes. Amevaa vizuri kabisa. Amen. Kwa hiyo ukienda mahali kusema ni vijana wa Yesu sawa. Lakini nina tatizo na jinsi alivyonyoa.
Tutakajua wote.
Tuketi watumishi wa Mungu.
Tutakajua wote.
Hallelujah.
Sasa inaleta shida pale ambapo mnataka kufanana na watu wa dunia. Tufanane na watu wa mbinguni. Ili mtu akiuliza hivi mtu mbinguni anafananaje, anasema muangalie Norbert pale. Ndio anafanana hivi. Mtu wa dunia anafananaje? Anasema muangalie huyo mama huyo, ndio wa dunia wanavyofanana hivi. Sasa tubadilike, iwe hivi na iwe hivi. Sasa mchanganyiko hizi mixes ni shida. Angalia Biblia yako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3, first second chapter 3.
Waraka wa
Umepata?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3.
Ya, soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako walioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakitazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
kwanza Petro ngapi? 4. Kwa kuwa Kristo aliteswa kwa ajili yetu. Nne yake tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na mavalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, ili ya thamani kuu mbele ya Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Kama vile Sara. Unasikia? Sio kujipamba kwa nje, kwa moyoni.
Amena.
Leo unakuta na mbibi naye anahangaika, na kijana naye anahangaika. Unahangaishwa nini? Mwanaume naye anahangaika.
kwanza Petro
Nimefurahi nilipopita mara ya kwanza nilihubiri hapa neno, mke wa Norbert mchungaji alikuwa tofauti tofauti, nimerudi nimekuta yuko ni natural. Nimefurahi sana.
Big up.
Amena.
Big up. Alikuwa na Juma ni yeye sio ametoa wapi hapa? Nikamwambia mama, hivi wewe ni mchafu. Hivi wewe ni mchafu mbele za Mungu ni mchafu. Sasa yale mambo yote ya Halloween akayarudisha, sasa amemvalia.
Amen.
Gharama zote baba anasema. Big up dada mama nani yule? Mama Delis, mama Nelius. Asante sana. Mbadilika, nimefurahi sana. Kwa kweli nilikuwa sijakwambia lakini nimefurahi sana. Nataka mtu abadilike. Amen.
Mm.
Haya mambo yanatupeleka motoni. Muda si mrefu Yesu parapanda Italia. Unapoona wanaume wanaoana mashoga yamekuwa kila mahali, ni wakati wa Nuhu vile vile. Amen. Kwa hiyo lazima ujue Yesu is coming. Be ready. Amen. Haya mambo umevaa yanakusaidia nini? Hebu jaribu kubadilika, angalau uingie mbinguni kabla ndege haijapaa. Nino huko kwenye viwanja huko watu wanakimbia ndege isiyopaa, mtu mmoja ameachwa. Alitajwa mara tatu, fulani fulani mwenye namba hii tunaomba uje hapa, ndege inakaribia kuondoka, mlango fulani fulani fulani, unakimbia huko, unaona baba na ndege simwache. Na sisi ndege inataka kupaa. Acheni hivi vitu. Kongoroa kabisa, rudi natural, mwambie Mungu nisamehe kwa mambo haya. Sikujua, lakini leo nimejua, nataka kubadilika. Nilikwenda Texas, nilikuwa ni Houston. Mama mmoja Kinyarwanda mnene kweli, alikuwa na mavitu ya Halloween. Alikwenda akasimama, nimesikia, analia, anasema, baba mchungaji, nimesikia haya mambo nilikuwa sijaona andiko hili. Kwa kuwa nimeliona andiko hili leo, Mungu akavua in front of people, akaweka chini. Naamua kabisa, wanawake wenzangu, mimi nimeamua kubadilika. Nilikuwa napenda sana haya. Nilikuwa nafikiri hakuna mtu akunitoa, lakini leo Mungu amenibadilisha. Amen.
Amen.
Wachungaji, tupeleke message kwa watu, watatuhukumu siku ya mwisho. Bora useme hata kama kanisa linabaki mwenyewe, baki na viti, ubiri. Ndio. Ubiri. Kwa sababu mtengenezee Bwana matunda, yuko karibu kurudi, anataka matunda, hataki umati wa watu kwenye kanisa. Anataka roho, anakusanya kwa ajili ya uzima wa milele, anataka kufunga mlango wa ndege. Anakusanya watu wake. Uenda unaenda mbinguni, kitu kidogo tu kikukoseshe mbingu. Kiache leo. Amua leo. Tupa huko, ingia kwenye ndege usalimike, utakaa na furaha milele. Ukiingia mbinguni ukapenya, itakuwa ni furaha isiyo. Haya leo tunafurahia kwa muda, kuna moto, mwanamke mwanaume, kuna moto utakuwa unaungua masaa 24, 24/7, ujui itakutoka lini. Hivyo milele. Hizi tabu unazoziona hapa ni ndogo, ni ndogo ndogo. Huko kuna tabu nzito sana. Tutubu. Tuache mambo ya Halloween, tuyarudishe kabisa. Dada, unapendeza ukiwa kwenye asili yako. Amen.
Amen.
Acha kuhangaika na vitu vya Halloween. Achana na mambo ya mikorogo, malipustiki, achana nayo.
Amen.
Baki kama Mungu alivyokuumba katika jina la Yesu. Leo kuna waumini, mchungaji ukizubaa, waumini wanataka kubadilisha Biblia kabisa. Uhubiri wa wanavyotaka wao. Huko msemo mmoja wanasema you can't change a message, but the message will change you.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Huwezi kubadilisha ujumbe. Ujumbe ndio inabidi ukubadilishe wewe. Haleluya. Kuna watu ujumbe wanataka kubadilisha. Huwezi kufanyia amendment ujumbe Biblia. Wewe ndio inabidi ubadilike, ujumbe ukubadilishe. Bwana atusaidie. Nguvu ya Mungu, uponyaji, uzima unatokana na wewe kulisikia na kulielewa neno. Ndio maana nikazungumza mwanzo, neno Mungu lina muhimu sana. Likae, ndio linabadilisha, ndio lina make a difference, sio tu vitu vingine. Ukibadilika, nataka nikwambie maradhi hayo hutayaona kabisa.
Amen.
Utasa huo hutauona kabisa. Mikosi hiyo hutaiona kabisa.
Amen.
Shetani hawezi kuchezea mtoto wa Mungu. Anaanzia wapi? Nani anaweza kumchezea mtoto wa Bushi hapa? Bwana nani wa aliyoko kwenye throne nani?
Trump.
Ni Trump. Hawezi. Amen.
Amen.
Sasa wewe mtoto wa Mungu leo ibilisi anakaa anashinda kwako, mandoto anashinda kwako, wazimu anashinda kwako, matatizo ni wewe tu, ni mkulia tu, nguvu za kiume hakuna. Yuko Mungu, yuko kwenye kiti anatawala. Unapaswa kuwa mzima kwa jina la Yesu. Na unatoka hapo umejaa neno. Ukirudi nyumbani kwako unasema kwa jina la Yesu wa Nazareth, leo ninasimama mahali hapa, kama kuna mchawi Nyumba nimesimama kwa damu ya Yesu, nafunga na kuharibu, nang'oa kila magonjwa ndani ya familia yangu. Kama kuna vitu shetani kaviweka, kwa jina la Yesu aliye hai wa Nazareth, leo nang'oa kwa imani, leo nang'oa kwa imani. Yeyote aliyenichukulia mume wangu leo ninamrudisha kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyenichukulia mwanangu leo ninarudisha kwa damu ya Yesu. Aliyechukua baraka zangu, rudisha baraka kwa jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Maombi yako yanakuwa powerful. Una vitu vya Halloween, lakini vinginevyo kuna vitu hivi unaomba Mungu anasema sisikii. Tuna uwezo na mamlaka. Tusingoje tu kuombewa, inabidi wewe mwenyewe utengeneze na Mungu. Unayo mamlaka kuzuia. Hebu njooni hapa kina dada. Njoo na familia yako. Wewe baba. Njoo na familia yako. Huyu baba alinipigia simu kwa bidii sana. Nakuja mchungaji, umefika au sijafika? Umefika sijafika? Mwisho nikafika, akanusanusa, akajua nilikofikia. Akaja. Amen.
Amen, amen.
Akagonga hodi hodi, hata ameniamsha kitandani huyu. Na shida baba silali, na shida baba silali, na shida baba silali. Nikaamka kwa bidii kabisa, nikaacha nilichokuwa nakifanya, nikaja kumsikiliza. Ni mtumishi wa Mungu mzuri. Alikuwa na matatizo makubwa sana na familia yake. Huyu alikuwa anakojoa, alikuwa ana mikojo tu inamtoka muda wote. Dakika 5 anakojoa, dakika 5 anakojoa, dakika 5 anakojoa. Uchumba wake umeharibika, kuna mtu akumuoa, mambo yake yameharibika, mikosi. Anasema nikienda kukojoa, hata kabla nimetoka kukojoa, kabla sijakaa kiti pia tena nirudi kufanya nini? Namuuliza unakunywa maji? Sinywi maji. Nimekuwa hivyo nikaji za giza tu. Nikamwambia nakuombea. Na baada ya kumwombea nikamwambia fanya ambalo huwezi kufanya. Lete maji kunywa. Alafu nenda kalale utaniambia. Nampigia simu baadaye kumuuliza, anasema mchungaji, nilikuwa nakojoa mara 15 kutwa, leo nakojoa mara 5 tu. Tangu akae hapa angeshaamka mara chitungu mzima. Ni muujiza mkubwa sana Mungu ambao amemtendea.
Amen, amen.
Mkubwa mno. Na hata kama Mungu amekutendea sehemu za siri zilikuwa zinavuja damu, unasimama kwenye madhabahu kuzungumza, ndio unaongeza zege kwenye muujiza wako. Ukiona haya, muujiza wako utakupotea. Simama hapa mama, utazungumza. Mama huyo alikuwa alale. Alikuwa ananuka, anasema Mungu nanuka mimi, ana perfume ziko hivi kibao. Najipuliza niache kunuka, watu wanasema mama unanuka, nikienda mahali wananitenga, nanuka, nanuka. Anakuja pale kwa shida na perfume, nikamwambia nakuombea sasa hivi. Na sasa hivi unaenda kulala, pita kwenye masoko huko. Uliza kama unanuka. Nikamwambia hizi perfume zako najipuliza mwenyewe hapa, nazifungua kwa jina la Yesu. Nikajipuliza pale, nikaenda, saa hizi unanuka tena dada?
Hapana. Hapana. Ndio. Ndio. Ni sawa.
Nipe mic nyingine. Mimi tuseme ili na nyinyi mwe mnanisikia. Iko hapa. Asante sana. Yes. Aha. Tueleze. Tueleze kidogo. Ulikuwaje na sasa Mungu amekufanyia? Unayo furaha kiasi gani? Sema tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena wapendwa. Mimi nimesimama mbele yenu hapa. Kwa kweli nilikuwa na matatizo. Angawaje kama haijaisha sijui, lakini naona Mungu atazidi kutenda na anazidi kunitendea. Nilikuwa na matatizo makubwa sana, makubwa sana mpaka nilikuwa nasikia moyo unauma. Yaani mimi nilikuwa nalia kila siku, kila siku, iwe kazini iwe wapi. Naweza kutembea barabarani, navaa vizuri, lakini moyo unauma sana sana sana, sijui niseme nini. Lakini namshukuru Mungu.
Baada ya maombi alikula mweleka. Saizi umelala. Zungumza. Umelala usingizi.
Ndiyo, nimelala.
Uko sawa sawa.
Ndiyo.
Unalala.
Ndiyo.
Umeshasikia mahali wanakuambia unanuka?
Hapana, sijasikia.
Uko fresh.
Ndiyo.
Rudi kule kazini kwako na kukwambia utapiga simu tena wenyewe wathibitishe. Mwambie jamani ninanuka sinuki ninanukia. Unatoka na powerful. Dada, nieleze ulivyokuwa unakojoa na jinsi Bwana alivyokufanyia muujiza.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwa kweli nilikuwa nasumbuka sana na hiyo tatizo ya mikojo, lakini kwa sasa namshukuru Mungu, nimeona mkono wake, naendelea vizuri hata mara 30.
Ulikuwa unakojoa mara ngapi kutoa?
Kwa hiyo kwa sasa namshukuru Mungu kabisa. Naenda hospitalini na wani ugonjwa, naenda wapi, lakini Namshukuru Mungu ni mweza wa yote kwa sasa na furaha. Yaani jinsi nilianza na kwa leo tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Dada, nakuombea mchumba wako atakuja. Kama unamtaka yule yule au unachagua sokoni mchumba mpya. Soko lako liko wazi. Nikikuombea hapa atakupigia simu. Amen. Mzee wangu ndio alikuja. Akasema huyu mzee uliyemuona hivi, alisema nimetenga dola 2000, 3,000 sijui. Nataka nije Afrika kanisani kwako Karagwe. Hivi unavyoniona nimekuja hapa tuondoke wote. Nikamwambia umeshakata tiketi? Sijakata, nilikuwa nasubiri uniambie lini unaondoka. Nikamwambia mimi naondoka kesho. Ni baada ya siku tatu ninaondoka. Lakini nikamuuliza hizo dola 3,000 mfuate mpaka Afrika wakati mchungaji umemwacha hapa. Nikikuombea sasa hizi ukapona, utalipa hizo dola 3,000 kwa Mungu? Sema, nitafikiri fikiri nitaondoka. Ananiambia alikuwa na tatizo la ilikuwa nini?
Tatizo langu ni kwamba maumivu kwenye moyo ndani.
Okay, sawa sawa. Na haya mengine tutazungumza usiku. Hilo la moyo, hebu nipe taarifa zake. La kichomi.
Ndio, la kichomi kwa kweli mara nyingi nakuwa nalisikia kipindi napofanya kazi.
Okay. Unafanya kazi nzito.
Kunyanyua kama vitu vizito au hivyo nakuja silali. Lakini kwa sasa hivi nina mwezi mzima sifanyi kazi.
Okay.
Inakuja kwa muda.
Lakini baada ya maombi umelala.
Ndio nimelala.
Umelalia ubavu, maana nilikwambia ukalalia ubavu ambao haulali.
Ndio nimelala, lakini hivi sasa nimekuja na kuingia hapa nasikia sasa mapigo yanapiga kwenye nani nyuma huko.
Ndio dalili za kuondoka hizo sasa.
Huko nyuma huko.
Jamani, makofi na vigelegele. Sasa hivi naenda kupokea muujiza wenu. Mahali hebu angalia miujiza. Inakuja baada ya kuamua. Nikahubiri injili, nikasema Mungu anaanza 1 2 3. 1 2 3 wakaamini. Na wewe ukiamini leo inawezekana. Sasa hivi ninaomba unatembea kilema. Unatoka kwenye wheelchair unaanza kutia zoezi. Petro alipoombewa aliambiwa nyanyuka uende, akanyanyuliwa kabisa. Kama kuna watu wanaweza kunisaidia hapa kilema, umnyanyue baada ya maombi umtembeze. Amen. The way anavyoenda, the way anavyoenda, ndio miguu inatiwa nguvu. Ndio miguu inatiwa nguvu, ndio miguu inatiwa. Mwisho naona amefanya nini? Anatembea. Usipomuinua atabaki hapo hapo. Lazima afanye lile ambalo huwezi kufanya kabla. Na wewe nikikuombea, kama huwezi kupinda mgongo, upinde, unyanyue. Ruka, nikikuombea ruka ruka, fanya mambo ya Mungu ni kama ya kitoto tu. Fanya mambo ya kitoto. Akisema chukua maji mwaga kwenye birika usioji. Mabalasi yamejaa hapo, chukua maji mwaga humu, mpelekee mkuu wa meza, muujiza hapo katikati ni tayari. Watu wanakunywa divai. Sema amen. Na wewe nikikwambia ruka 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 ruka, inama inama inama, fanya zoezi. Utashangaa maradhi yako unayaacha hapa leo katika jina la Yesu. Nataka niachilie baraka. Nitakaporudi mwezi wa 7 nikute watu wameinuliwa na kubarikiwa. Nikute watu wamezaa watoto ambao hawana watoto. Nikute watu ambao wamepona wanaoshuhudia na kusema tumepokea katika jina la Yesu. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Sikiliza. Pale ulipo simama juu. Simama juu. Simama juu. Nataka niombe na wazee wangu hapa sasa. Nyinyi kaeni baba, msiondoke. Au unataka kurudi huko? Haya, kaeni hapa hapa. Ehe. Sasa simama juu kwa miguu yako. Unajifahamu ni mwenye dhambi na unataka kutubu mbele za Bwana. Haya maisha yamekuchosha, unataka kugeuka ili upate mlango wa kuingia katika ndege ya Mungu. Nyosha mkono wako juu mbele za Bwana. Nyosha mbele za Bwana alafu sema maneno haya. Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Naomba msamaha. Naomba rehema. Yesu nisamehe. Sitaki dhambi tena. Sitaki Halloween tena.
Kwa sawa?
Nataka kuokoka. Nataka nikutumikie. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Katika jina la Yesu. Naokoka leo. Nabadilika leo. Nakutumikia leo. Naanza kutoa zaka. Sitaki nikuibie tena. Katika jina la Yesu. Sitaki Kuwa mzigo katika kanisa, katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele mbele. Sasa naomba tutoe sadaka hizi. Wale wagonjwa wasogee hapa mbele. Tunaimba huu.